Tunazidi kusonga mbele na simulizi yetu hii Inatosha Raisi, na leo tupo katika sehemu ya 14. Basi mpenzi msikilizaji, ningependa tuweze kujikumbusha ni wapi ambapo tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ya 13. Katika sehemu ya 13 tulishaona pale ambapo mambo tayari yalikuwa yameshaanza kati ya Flora na Mheshimiwa Rais, na mwisho kabisa pale Flora alikuwa ameelekea pale katika hoteli ya Nice kwa ajili ya kukutana na Mheshimiwa Rais. Rais aliweza kumpatia bahasha Flora, na Flora baada ya kufungua bahasha ile aliweza kugundua kitu. Yaani ni ukweli ambao alikuwa ameahidiwa na Mheshimiwa Rais ndio ulikuwepo pale katika ile bahasha. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo katika simulizi yetu hii? Naona kabisa Hansi tayari ameshaenda kumpoteza Flora. Basi sijajua kama itakuwa ni kweli hivyo. Tuungane katika sehemu hii ya 14 tuweze kujua nini ambacho kiliendelea. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716616279 na mwandishi naitwa Steven Zakaria. Kama bado hujasubscribe channel ya Simulizi Arena, nikukumbushe kufanya hivyo. Karibu sana kwenye sehemu ya 14 Inatosha Raisi. Karibu sana. Wow. Kumbe wewe ni mkweli sana eh? Flora aliongea kwa furaha sana baada ya kuona hati ambayo ilikuwa ikionyesha kwamba alikuwa akimiliki bonge la duka, yani ni duka kubwa na ilikuwa imebaki tu kwenda kuonyeshwa ni wapi ambapo lilipokuwa duka hilo. Mimi nikiahidi kitu huwa natenda, kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na mashaka na mimi. Kila kitu nimeshaweka sawa na utaona wewe mwenyewe ukishafika huko. Naamini utakuwa na furaha zaidi ya hapa. Rais aliongea na wakati huo alikuwa amemkumbatia Flora. Nimeamini sasa. Naona kila kitu kitakwenda kuwa sawa kwenye maisha yangu, alizungumza Flora na alikuwa akimwangalia Rais Johnson. Basi ngoja nikuitie mtu akupeleke ukalione hilo duka na atakugea maelekezo yote, alizungumza Rais Johnson. Na baada ya muda mfupi aliingia kijana mmoja hivi, alikuwa ni smart sana. Aliingia kwenye kile chumba ambacho alichokuwepo Rais Johnson pamoja na Flora. Moja kwa moja alielekea pale alipokuwepo Rais Johnson. Mpeleke huyo binti kwenye duka nililoliandaa na ukifika huko mpe maelekezo ya kila kitu. Rais Johnson alitoa maelekezo kwa yule kijana. Nimekuelewa mheshimiwa, nitafanya kama ulivyokuwa umeniagiza. Basi kijana yule aliongea na baada ya hapo alitoka nje akiwa na Flora. Baada ya kutoka nje walielekea kwenye gari nyeusi ambayo ilikuwa maeneo yale. Kijana yule alifungua mlango na kumwomba Flora aweze kuingia ndani ya gari lile. Baada ya Flora kuingia kwenye gari lile, yule mtu alizunguka upande wa pili kisha akaingia kwenye gari na kuianza safari ya kuelekea huko kwenye duka ambalo alilokuwa ameelekezwa Flora. Diana, mke wangu yupo wapi? Hans alikuwa akimuuliza Diana ambaye yule mfanyakazi wake mpya. Kwa siku hiyo Hans alikuwa amewahi sana kurudi pale nyumbani na alikuwa akimuulizia mke wake ambaye ni Flora. Siku hiyo ilikuwa ni tofauti sana kwa sababu Hans alikuwa amewahi kurejea pale nyumbani na haikuwa kawaida yake kabisa.
Aliondoka muda mrefu sana, ila aliniambia kwamba hatachelewa kurudi. Sawa. Vipi, ulishapika? Hans alimuuliza tena Diana. Nilishapika kaka, Diana alijibu kwa upole. Basi nipatie chakula kidogo nile, maana nina njaa sana, aliongea Hans. Na wakati alipokuwa akiongea kichwani alikuwa akiwaza mambo mengi sana. Sasa hivi naona mke wangu anatoka mara kwa mara, na huwa anapoenda kazini ndio mara nyingi anatoka. Sijui kwa anapokwenda anaenda kufanya kitu gani. Lilikuwa ni swali ambalo Hans alikuwa akijiuliza. Sasa wakati Hans anajiuliza maswali mengi sana kichwani mwake, alisogelea friji kisha akachukua juisi na kuanza kunywa taratibu. Kaka, chakula tayari kipo mezani, karibu, aliongea Diana. Sawa, nakuja, Hans alimjibu Diana. Basi kwa upande wa Flora na yule kijana mambo yalikuwa hivi. Ili duka hili lina wafanyakazi 12. Uhitaji kujisumbua kwa lolote lile, kwani kila siku jioni utakuwa unapokea pesa tu ya mauzo kwenye akaunti yako ya benki. Kingine kazi yako itakuwa ni kuangalia maendeleo ya duka hili. Hakuna hata mtu mmoja ambaye atakayekuwa anajua kwamba wewe ndiye mmiliki wa duka hili hapa. Labda kama wewe mwenyewe utaamua kumweleza mtu. Kijana yule aliongea huku akizunguka zunguka ndani ya duka lile. Lilikuwa ni bonge la duka, yani duka la aina yake. Lilikuwa ni duka kubwa sana la nguo, mpenzi msikilizaji. Na yani karibia kila aina ya nguo lilikuwa linapatikana pale. Yani hata we mpenzi msikilizaji wa kike, labda kama utakuwa umepata nafasi ya kuliona duka hilo na kukabidhiwa kwamba hilo duka ni la kwako, hakika usingeacha kufurahi. Na Flora alikuwa akifurahi sana kwa sababu duka lilikuwa ni kubwa sana. Sawa, nitafanya hivyo, Flora aliongea huku akiwa anatoka pale ndani ya duka lile, na walikuwa wakielekea kwenye lile gari lao ambao walikuwa wamepaki pale kwa ajili ya kurudi kule ambapo alipokuwa ametoka. Hakuna sababu ya mimi kurudi kule, ni muda sasa wa kurudi nyumbani, Flora alimwambia yule kijana. Ila kumbuka nimeambiwa nihakikishe kwamba unarudi ukiwa salama, kijana yule aliongea. Usiwe na mashaka, mimi nitamuelekeza kwenye simu. Basi Flora aliongea hivyo. Kwa upande wa Hans, yeye alikuwa pale mezani akiwa anapata chakula. Diana, njoo tule basi, maana ni kila peke yangu naona chakula kama sio kitamu hivi. Hans aliongea na alikuwa akimuita yule mfanyakazi wake ambaye anaitwa Diana. Mpigie simu dada basi, umwambie arudi, naona itapendeza zaidi kama utakula pamoja na yeye. Diana alikuwa akiongea na alikuwa akimwangalia Hans, ambaye Hans kwa muda huo alikuwa mezani pale peke yake. Mwache bwana, yeye na mambo yake huko, acha aendelee tu kuyafanya, akimaliza atarudi. Hans aliongea hayo, na baada ya kuzungumza hayo, Diana alisogea pale mezani na taratibu alianza kupata chakula kwa pamoja. Stori zilikuwa zinaendelea za hapa na pale kati ya Diana na Hans. Wakati Diana na Hans wanaendelea kupata chakula pale, kwa bahati mbaya kuna mdudu aliingia kwenye jicho la Diana. Kaka, kuna mdudu ameingia jichoni, naomba muangalie, aliongea Diana na alikuwa akifinya jicho lake. Hans alisimama na kuanza kumpuliza Diana jichoni. Ila sasa wakati Hans anafanya hayo, Flora aliweza kuingia na kushuhudia tukio lile. Bila kuongea chochote, Flora alielekea chumbani kwake na kufika tu akajitupa kitandani kwa hasira. Vipi mke wangu, mbona umepita kimya kimya hata hujatusalimia?
Hans alimuuliza Flora huku akikaa pale kitandani, na wakati huo Diana alikuwa anakusanya vyombo pale mezani. Ulikuwa unafanya nini na yule kikaragosi? Alizungumza Flora kwa hasira sana. Una mashaka na mimi? Hans alimuuliza Flora. Nijibu kwanza, ulikuwa unafanya nini na yule kinyago? Nisikilize mke wangu. Unachokiwaza wewe, mimi sijawahi kufikiri kama ipo siku ninaweza nikafanya kitu cha namna hiyo. Nina upendo mkubwa sana juu yako na sijawahi kufikiri kukusaliti hata siku moja. Uko peke yako moyoni mwangu Flora. Usije ukanifikiria vibaya mke wangu. Hans aliongea. Hebu niachie hadithi zako mbele yangu. Flora aliongea na baada ya hapo alinuka pale kisha akaelekea sebuleni. Hans alibaki pale chumbani peke yake na alikuwa na mawazo mengi sana juu ya kile kitendo ambacho alichokuwa amekifanya mke wake. Yaani kitu ambacho kilichokuwa kinamuumiza Hans ni kile kitendo ambacho alichokuwa akifanya sana Flora. Alipokuwa akitoka kwenda kazini, Flora naye alikuwa akitoka. Kiukweli ilikuwa kimuumiza sana Hans. Basi Hans alitoka pale kitandani na kuelekea kwenye mkoba ambao mke wake huwa anapendelea sana kuutumia pale anapotoka. Alifungua taratibu na ndani ya mkoba ule aliweza kuona kibox kidogo hivi. Hans alichukua boksi lile na kuanza kulifungua taratibu. O mkufu wa dhahabu, mke wangu ameutoa wapi? Mbona una gharama kubwa sana hii? Hans alijikuta akijiuliza na kuamua kurudisha ule mkufu kwenye boksi, kisha akatoa bahasha ambayo ilikuwepo katika mkoba ule. Hapo ndipo Hans alipojikuta amechanganyikiwa baada ya kukuta hela nyingi sana ndani ya bahasha ile. Kiukweli kengele ya hatari ilianza kulia kwenye akili yake na kuamua kuacha tu ule mkoba. Mbona sielewi ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa mke wangu? Alijikuta akijiuliza na kupata jibu maskini. Vitu ambavyo Hans aliweza kuviona kwenye begi la mke wake vilikuwa vinampa wasiwasi, ila hakuona sababu ya kumuuliza mke wake. Na aliamua kumfuata mke wake pale sebuleni na kuanza kuongea naye. Japo Flora alikuwa amechukia sana. Hans alijitahidi sana kuongea na mke wake. Nilikwambia kwamba mambo yanakwenda sawa kuhusu duka la nguo nililokuahidi. Tayari nimeshapata sehemu, basi twende ukatazame duka hilo. Hans alimwambia Flora, sitaki tena mambo ya biashara. Hiyo hela fanyia mambo yako mengine. Aliongea Flora na hakutaka kabisa hata kumwangalia Hans. Unajua mke wangu, sikuelewi kabisa. Leo naongea hivi, kesho naongea mengine. Sijui kwa nini unakuwa hivi. Hans alimuuliza Flora kwa upole. Nisikilize. Upasi kujiuliza maswali mengi sana kuhusu mimi. Ila tambua, siko tayari kufanya biashara tena. Nimeshakataa basi. Flora aliongea na baada ya hapo aliamka na kuelekea chumbani. Jana hakutaka kabisa hata kuzungumza na Hans. Alikuwa anamuona kama sijui ni kitu gani maskini. Yaani unajua tayari Flora alikuwa ameshaanza kutoka na mheshimiwa rais. Na kama tunavyojua wanawake, japokuwa sio wote, kuna wengine wanaweza kupretend. Anaweza akawa anafanya mambo yake nje, lakini anaporudi pale nyumbani na kuwa na heshima kama siku zote. Lakini kwa Flora alikuwa ameshaanza kubadilika ni complete, kiasi kwamba inakuwa nyepesi sana kwa mtu kuweza kumtambua. Of course sio jambo zuri, kwa sababu Hans alikuwa akimpenda sana Flora na hakutaka kabisa hata kuonyesha labda alikuwa anachukia kwa yale aliyokuwa akijibiwa.
Hapana, ila tayari alikuwa ameshaanza kuingiwa na wasiwasi. Kuna kitu kinampa jeuri mke wangu siku hizi. Lazima nikijue, siwezi kuendelea kuishi maisha ya namna hii. Hans alijikuta akiongea na alikuwa amekosa furaha kabisa. Basi maisha yaliendelea na kila siku ilipokuwa nafika jioni, hela ilikuwa ikiingia kwenye akaunti ya Flora. Mara kwa mara rais pamoja na Flora walikuwa wakikutana na walikuwa wakifanya mambo yao kwa siri. Hans alikuwa afahamu jambo lolote lile. Kuna kipindi Flora alikuwa hamjali kabisa Hans kama kile kipindi cha nyuma, kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana Hans. Taratibu Hans aliendelea kufuatilia ili kuweza kujua sababu ya mabadiliko ya mke wake. Yalikuwa yamemchanganya sana na kumnyima furaha Hans. Sasa ni muda wa mimi kurejea Ikulu, maana kila kitu ambacho nilichokuwa nikitakiwa kukifanya katika mkoa wenu nimekitimiza kwa 100%. Rais aliongea akiwa na Flora maneno ambayo yalikuwa yamemshtua sana Flora. Vipi kuhusu mimi? Aliuliza kinyonge sana Flora. Tutaonana tena na nitakuwa na kitu kikubwa sana kwa ajili yako, aliongea Mheshimiwa Rais. Kweli? Flora alimuuliza Rais. Amini ninachokuambia, siwezi nikakudanganya hata siku moja, alizungumza Mheshimiwa Rais. Kwa upande wa Hans, baada ya kufuatilia kwa muda mrefu ili aweze kujua sababu ya mabadiliko ya mke wake, alionekana kuchanganyikiwa sana baada ya kugundua ukweli. Hivi duniani kuna upendo kweli? Ni vigumu kuamini hiki ambacho kinachoendelea. Inaonyesha dhahiri kabisa upendo wote niliokuwa nao kwa mke wangu si kitu chochote kwake. Hakika nimeamini hakuna mwanamke mwenye mapenzi ya kweli duniani, maana ni watu ambao wanatamani mambo makubwa, hatuna tamaa wameweka mbele. Yaani kwa hichi ambacho ninachokiona nitalipiza, siwezi nikakaa kimya hata siku moja. Hans aliongea na baada ya hapo alirudi nyumbani kwake. Basi baada ya Flora kumaliza kuongea na Mheshimiwa Rais, aliweza kurejea pale nyumbani. Siku hiyo hakuwa na furaha kabisa. Alikuwa ametawaliwa na majonzi kiasi kwamba yani alikuwa na mawazo tu Flora. Basi Hans alikuwa ameingia pale ndani na kumkuta mke wake akiwa na majonzi. Mke wangu, nakuona kama upo sawa leo. Tatizo nini la Azizi? Aliuliza Hans huku akikaa karibu pale pembezoni mwa mke wake. Sina tatizo, nipo sawa tu, alijibu Flora huku akiangalia pembeni. Kama moyo ungekuwa ni chuma, basi moyo wangu ungekuwa na kutu kila mahali, kwani si moyo wenye amani wala furaha tena. Hans aliongea na alikuwa akimwangalia Flora. Una furaha kwa nini? Aliuliza Flora huku akimtazama Hans sasa. Ili uamini na kupenda, naomba uniambie nikufanyie kitu gani? Hans alimuuliza Flora swali ambalo kiukweli lilikuwa limemshtua sana. Yaani Flora alikuwa ameshtuka sana na alikuwa na wasiwasi sana moyoni mwake. Alikuwa akimwangalia Hans tu. Na mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, naona mambo yanazidi kuiva. Na hapa tumefika mwisho wa sehemu yetu hii ya 14. Unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea baada ya Hans kuzungumza maneno hayo? Mbona Flora amekuwa na wasiwasi mkubwa sana eh? Nini tatizo? Hans anataka kumwambia Flora ukweli juu ya kile kitu ambacho amekishuhudia. Basi mpenzi msikilizaji, ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kilitokea katika simulizi yetu hii, Tusiache kuungana katika sehemu ambayo inayofuata, yani sehemu ya 15. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Mwandishi anaitwa Steven Zakaria, na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa katika chaneli ama umeshawahi kuingia na ukasahau kusubscribe, basi ili usiweze kupitwa na simulizi hii hapa, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Basi nikutakie siku njema, tukutane tena kwenye sehemu ya 15 ya simulizi yetu hii Inatosha Raisi.